Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Montessori chuo chetu tunakipenda, ni chuo cha kanisa mkoa Kilimanjaro, chenye mazingira safi ya kuvutia, mpangilio safi wa majengo yake. Montessori chuo chetu tunakipenda, wewe ndiwe msingi wa maisha yangu. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii. Zitaja sifa za chuo, taaluma kiafya, tuko mstari wa mbele. Madarasa ya vitendo yavutia wengi, ubora na nidhamu ndani ya chuo chetu. Montessori chuo chetu tunakipenda, wewe ndiwe msingi wa maisha yangu. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii. Chuo changu kulinda na kutunza mali zake zote, kuielimisha jamii yote. Juhudi, ubunifu ndio maendeleo. Montessori chuo chetu tunakipenda, wewe ndiwe msingi wa maisha yangu. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii. Mungu kibariki chuo chetu kiweze kuwa na mafanikio bora. Wabariki wakufunzi wa chuo chetu ili waiongoze taaluma yetu. Montessori chuo chetu tunakipenda, wewe ndiwe msingi wa maisha yangu. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii. Nifunze uzalendo, nibadilishe jamii.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu jinsi ambavyo amekuwa mkono wetu wa kuume hapa chuoni kwetu Montessori. Tumekuwa na baraka ya kuwa na wanafunzi wazuri wanaopenda kujifunza, wanaotaka kudadisi mambo kwa ajili ya kwenda kuijenga jamii, maana tunajua jamii yetu inaanzia watoto wadogo, na hapa ndio msingi wa taifa, ndio msingi wa kanisa, ndio msingi wa jamii. Nipende kushukuru sana wazazi ambao mnatuletea wanafunzi hawa kuja kujifunza namna ya kulea watoto na kuwafunza vizuri. Asanteni sana, na naomba wale wadogo zao muendelee kuwaleta, wale ambao Bwana amewapa kibali cha kulea, endeleeni kuwaleta katika chuo chetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa ajili ya siku hii muhimu sana, nitasoma neno la Mungu kutoka maeneo mawili. Eneo la kwanza ni Mithali mlango wa 17 mstari wa 8, na neno la pili kutoka Isaya mlango wa 60 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4a. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kutoka Mithali 17 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Na kutoka Isaya mlango wa 60 mstari wa kwanza hadi ule wa 4a, neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako.
Mstari wa 4a, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Amen. Wapendwa watu wa Mungu tuliokusanyika hapa, ni wasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Pende kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kutufikisha siku hii ya leo kama alivyotujalia yeye mwenyewe. Kipekee shukrani nyingi kwa Mungu kwa wapendwa wetu maarufu kwa jina la Marafiki, darasa la Montessori, walimu na walezi, lakini pia darasa la malezi wa chuo kile cha Hellen Memorial. Nawapongeza sana kwa kufikia siku hii ya leo mkiwa wazima, tena mkiwa na furaha katika Kristo. Mungu awabariki sana. Nawapongeza pia uongozi wa ushirika wa Neema kwa ujumla, pamoja na uongozi wa chuo na watumishi wote kwa kujitahidi kufanya bidii kuwapokea, kuwalea, kuwafundisha, kuwaelekeza hata mmeweza kufikia siku hii ya leo salama. Kwa chuo pamoja na timu yote, mama mkuu na ushirika wa Neema, pongezeni sana. Unasema ukiona vyaelea vimeundwa, na vimeundwa kwa mikono ambayo imejitolea kweli kweli, ndio maana mmeona hata kazi zikifanyika vizuri. Wapendwa ambao mnahitimu siku hii ya leo, ninaomba mumshukuru Mungu, nasi tunaungana pamoja nanyi kumshukuru Mungu kwa kuwapa kipawa. Mwandishi wa Mithali anasema ni kama kito cha thamani, ni dhahabu au ni fedha iliyo nzuri, almasi na kadhalika, machoni pake yeye aliye nacho. Bila shaka hamna wasiwasi kwamba mnacho. Kuna mwenye mashaka kwamba anacho hicho kipawa? Mna uhakika kwamba mnacho, na ndio maana leo mnathubutu kukusanyika hapa kwa furaha hivi. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumtukuza Mungu kwa kile alichokupa. Lakini jambo la pili, nawakumbusha tena kama nilivyowakumbusha mara nyingi, mnafanya kazi maalum sana ya kuweka msingi kiroho, kiakili, kimwili, kihisia na kijamii kwa watoto hawa. Asante Mungu, leo mmeletewa karibu. Na wakati wote mkuu wa chuo anapoandaa mahafali, watoto wanakaa hapa front line na wahitimu wanakaa hapa ili waone. Na leo Isaya anasema inua macho yako utazame, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Napoendelea kuongea, vuta hisia zako, waangalie hawa watoto, waangalie vizuri tu, halafu endelea kumuuliza Mungu, nitawapa nini ili wakija kuwa kama siku moja kama mheshimiwa mgeni rasmi Mchungaji Masawe, wawe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakija kuwa kama Sister Elisa Mlai, mama mkuu, wawe hivyo. Naomba endelea kuvuta tu kwamba wanakusanyana ni kweli na watakuja, utawapa nini? Lakini ninaamini Mungu ameshakuandaa cha kuwapa. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya kazi muhimu sana. Wakati wote hata tulipokutania kwenye semina mbalimbali na walimu, huwa napenda kurudia neno hili. Ninyi ni watumishi mnaofanya kazi muhimu, kazi maalum. Maana hakuna mtu mzima yeyote ambaye anaweza akasema mimi sijawahi kuwa mtoto. Wote tumekuwa watoto. Swala linakuja tu, tulitokaje pale kwenye utoto kuingia ujana na kuingia utu uzima? Ninyi Mungu amewajalia neema ya kuwatoa watoto pale kiroho, kimwili, kiakili, kijamii, japo kwa nguvu kubwa, kwa jasho jingi, lakini mnapoiangalia kesho yao mnapata matumaini, hamchoki, mnaona matumaini zaidi kuliko kuchoka, kuliko taabu. Kazi hii mnayoifanya, tunawatakia baraka za Mungu, mwende mkaifanye. Katoeni huduma hii kwa upendo, Katoeni huduma hii ya watoto, malezi pamoja na kufundisha kwa huruma. Katoeni huduma hii kwa kujali. Katoeni huduma hii bila ubaguzi, kama mnavyofanya, kama tunavyofanya hapa. Mtakuwa mashahidi wangu kwamba Montessori au ushirika wa Neema kwa jumla, sisi tunaishi kama familia moja, bila kujali makabila yetu, bila kujali dini zetu. Tunaingia mlango mmoja wa nyumba ya ibada, tunaimba kwaya pamoja, tunafanya shughuli zote pamoja bila kujali tofauti zetu za urefu, za ufupi, za unene, wembamba. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mkaendelee kuitoa huduma hiyo kama mlivyofundishwa na kama mlivyojifunza kuishi. Na hawa watoto wajue ni kundi moja lenye mchungaji mmoja. Wajue tu tofauti yao moja tu watakayojua, ambayo tunaisisitiza siku zote. Huyu ajitambue kwamba huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke, hiyo. Lakini tofauti zingine zote zibaki huko nje, ili uwe na kundi moja ambalo linaelekea katika jamii ambayo ni imara. Kwa kile ambacho mmekipata, kwa kadri Mungu atakavyowapa neema, mjiendeleze kwa kadri iwezekanavyo, ili kufikia viwango vya kuendelea kuwahudumia hawa kwa kadri Mungu atakavyowajalia. Sina mashaka na maandalizi yenu, mmeandaliwa kwa level za kimataifa. Basi niwatakie sana baraka za Mungu. Mungu ambaye aliwajalia neema ya kuweza kufika hapa na akawafikisha hapa, awabariki, awalinde katika kuendelea kumtumikia. Amina.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Chuo cha Mafunzo ya Montessori, Ushirika wa Neema. Risala ya mwaka wa pili 2025. Zaburi ya 108 mstari wa 3. Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi Mchungaji Veraeli Masawe, Mheshimiwa Mchungaji Mlezi Daniel Mlaki, Mheshimiwa Mama Mkuu Sister Elistaha Mlai, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Sister Christina Nakei, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo Madam Lilian Kimaro, waheshimiwa wakufunzi wote, waheshimiwa watumishi wote wa chuo, waheshimiwa wazazi na walezi, waheshimiwa wageni waalikwa na wanafunzi wote. Itifaki imezingatiwa. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ifuatayo ni risala fupi ya wahitimu wa chuo cha mafunzo ya Montessori Ushirika wa Neema pamoja na wahitimu wa chuo cha malezi na makuzi cha Hellen Memorial Training Center. Tunamshukuru Mungu kwa utunzaji wake toka tulipoanza mafunzo yetu na sasa tunahitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanikiwa kuanza mafunzo yetu rasmi tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024 tukiwa wanafunzi 34 na leo tunahitimu wanafunzi 32. Wenzetu wawili hawakufanikiwa kuhitimu kutokana na changamoto mbalimbali, lakini sisi tunamshukuru Mungu siku hii ya leo tarehe 22 mwezi wa 11 2025 tumefanikiwa kuhitimu salama mafunzo haya. Taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu kinatoa taaluma ya mafunzo ya Kimontessori ngazi ya cheti, na mafunzo haya hutolewa kwa njia ya vitendo vinavyomsaidia na kumwezesha mlezi kupata ustawi wa kumsaidia mtoto kuweza kujifunza kuwa na utaratibu, umakinifu na ubunifu pale anapotumia zana katika kujifunza, kama ambavyo umejionea katika darasa letu. Pia tunajifunza saikolojia ya mtoto na afya ya mtoto kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitaaluma chuo chetu kimebarikiwa kuwa na wakufunzi mahiri wenye weledi katika kufundisha. Pia chuo chetu kina darasa la vitendo ambalo linavutia wengi ndani na nje ya nchi yetu. Darasa lina vitendo vingi vinavyomwezesha mtoto kujifunza kwa urahisi akitumia milango yake mitano ya maarifa. Vitendo hivi vimegawanyika katika makundi makuu matano ambayo ni vitendo vya milango ya maarifa, vitendo vya kawaida, vitendo vya hesabu, vitendo vya lugha na vitendo vya utamaduni. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo hivi vyote Vimetengenezwa kwa umahiri na ustawi mkubwa na vinatengenezwa na sisi wenyewe kwa mikono yetu. Kutokana na taaluma hii tumeweza kujifunza na kupata ujuzi mbalimbali kama vile kukata mbao, kusugua, kuunga na upakaji wa rangi. Kwa ujuzi huu tumeweza kupaka baadhi ya madarasa rangi kwa ustawi mkubwa. Nidhamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu, chuo chetu kimetufunza maadili mema na nidhamu, pia kimetulea kwenye msingi wa neno la Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika chuo chetu tumekuwa na ratiba za ibada ambazo zimekuwa msingi na chanzo cha mabadiliko yetu kiroho, kimwili na kiakili. Kwani kipindi tunajiunga na chuo, kila mmoja alikuja na tabia tofauti kulingana na mazingira aliyotokea. Lakini tumekutana na misingi ya maadili iliyo chuoni, wengi tumeweza kubadilika kimtazamo, kimwenendo na kitabia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru wakufunzi wetu kwa kuweza kuweka utaratibu wa kila mwanafunzi kusimama, kuongoza sala na neno la Mungu asubuhi na jioni. Hii imetupa kujiamini na kuondokana na uoga tuliokuwa nao wakati tunajiunga na chuo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu, nidhamu katika chuo chetu imeendelea kukua kutokana na wakufunzi wetu kujitoa kwa upendo, kutuelekeza, kutuonya na kutushauri mwanafunzi mmoja mmoja pale walipoona tunakengeuka, na hii imeleta mabadiliko chanya. Tunawashukuru sana. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi chetu cha masomo cha miaka miwili 2024 hadi 2025 tulipata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, tulifanikiwa kwenda mazoezi katika vituo vya malezi ya watoto Field Studies jimbo la Kilimanjaro Mashariki katika mwaka wa pili wa mafunzo yetu kwa muda wa miezi mitatu, Januari hadi Machi 2025. Tumeweza kuona kuwa mtoto anajifunza kwa njia ya michezo na hii humwongezea mtoto hamu ya kujifunza na uwezo mpana wa uelewa na ugunduzi wa mambo mapya. Pili, masomo yetu ya darasani hasa masomo ya falsafa na saikolojia yalituhamasisha kufanya kwa vitendo, ambapo tuliweza kufanya ziara ya kutembelea makao ya watoto Kalali. Tatu, pia tunamshukuru Mungu katika chuo chetu tumefanikiwa kuwa na darasa la mafunzo ya malezi na makuzi. Walezi kutoka chuo chetu pacha cha Hellen Memorial Training Center tumeshirikiana nao vizuri katika kila hatua, na leo Mungu ametusaidia tunahitimu pamoja wakiwa wahitimu 7. Nne, tunamshukuru Mungu tuliweza kufanya ziara ya masomo katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Tulifurahi kujifunza na kufahamu mambo mengi kuhusu wanyama wanavyojitegemea na asili zao na kuhusu mazingira. Mafanikio hayo tumepata kwa kipindi chote cha miaka miwili. Tunakiri wazi mbele yako mgeni rasmi, tumeandaliwa vizuri na tuko tayari kwenda kubadilisha jamii, kutumikia taifa na kuleta maendeleo. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mkuu wa chuo Sister Christina Nakei kwa uongozi wake mzuri na imara na upendo wake kwetu. Pia tunamshukuru mchungaji mlezi Daniel Mlaki kwa jinsi alivyotulea kiroho. Mungu akubariki baba mchungaji. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa aliyekuwa mchungaji wetu mlezi mchungaji Verael Masawe aliyetupokea na kutulea kiroho. Mungu akubariki baba mchungaji. Makamu mkuu wa chuo Madam Lilian Kimaro kwa uongozi mzuri na kutushauri pale tulipokuwa tunasita. Mwalimu wa taaluma Madam Miriam, tunakushukuru kwa kusimamia vyema taaluma yetu. Pia tunawashukuru wakufunzi wote kwa ujumla, Sister Rahel, Sir John, Sir Michael, Sir Bernard na Sir Liza. Tunasema Mungu azidi kuwabariki na kuwatia nguvu za kujitoa vema ili kuendeleza taaluma yetu. Tunawashukuru wamama waliotupikia kipindi chote na tuna afya nzuri kama mnavyotuona. Mungu awabariki. Tunawashukuru wanafunzi wenzetu mnaobaki kwa upendo na ushirikiano mliotuonyesha kwa kipindi tulichoishi pamoja. Muendelee kudumisha upendo na ukarimu huo huo kwa wengi watakaokuja baada yetu. Mungu awabariki. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa ombi kwa taasisi na watu binafsi walio na vyuo vya watoto watuajiri. Tupo tayari kwenda popote kufundisha, wasione shaka juu yetu, watupatie ajira ili tuweze kuendeleza taaluma tuliyoipata hapa chuoni kwa vitendo, na watupe nafasi ya kutumia vifaa hivi tulivyotengeneza. Asanteni kwa usikivu wenu. Mungu awabariki.
Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa mwaka wa pili pamoja na malezi na kusomwa na Lilian Munisi mkishirikiana na Daniel Nicodemus. Asanteni.
Risala ya chuo. Mahafali ya 33 ya chuo leo tarehe 22 mwezi wa 11 2025. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Zaburi ya 100 mstari ule wa kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wachungaji, wapendwa masista wote, wapendwa walimu walezi kutoka vituo vyetu vya kindergarten, Nuru na Ushirika wa Neema, wapendwa walimu wetu wa shule ya msingi Ushirika wa Neema, wapendwa watumishi wote tunaotumika pamoja Ushirika wa Neema na Montessori, wapendwa wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza, wapendwa watoto wote, wapendwa wahitimu wetu wote, waheshimiwa wazazi, walezi, wafadhili wa wanafunzi, waheshimiwa wageni waalikwa, familia nzima ya Ushirika wa Neema, mabibi na mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa unyenyekevu mkubwa tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa wema wake mwingi aliyotutendea tangu tulipoanza mwaka wa masomo mwaka 2024-25 hadi siku ya leo tunapohitimisha wanafunzi waliojifunza malezi na falsafa ya Dr. Maria Montessori kwa miaka miwili pamoja na wanafunzi waliojifunza malezi na makuzi ya mtoto chuo cha Hellen Memorial Ushirika wa Neema. Tunamshukuru Mungu ametutunza kwa mwaka mzima huu na mwaka mzima wa jana uliopita, kwa jinsi ambavyo tumewapokea wanafunzi wetu na hata kuhitimisha siku hii ya leo. Tumeuona mkono wa Mungu na baraka nyingi sana. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa baraka aliyotujalia ya kuwa hai na kutuwezesha kutumika mbele zake siku kwa siku. Kipekee sana tumewezeshwa kutoa mafunzo kwa baadhi ya makundi mbalimbali wakiwepo wadau wa malezi na makuzi kwa mwaka mzima huu. Pia tumefanikiwa kutoa mafunzo rejea, yaani refresher course kwa wanafunzi waliomaliza miaka ya nyuma, na pia tumeweza kufanya mafunzo na baadhi ya NGOs kama vile TAWREF, Radhiwatu Charitable Organization pamoja na chuo cha Singachini. Haya mambo yamefanyika yote ndani ya mwaka huu, lakini pia tumewezeshwa na Mungu mwenyewe kuwapeleka wanafunzi wetu katika maeneo mbalimbali kwa njia ya kutenda. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu aliyetuwezesha kwa baraka hizi zote. Ndio maana leo tunathubutu kusema mtumikieni Bwana kwa furaha. Ombi. Ombi letu tunalipeleka kwa mgeni rasmi. Tunaomba siku ya leo utusaidie kuhamasisha umma na wadau wote wa malezi na makuzi ya watoto na wale wote wanaolea watoto majumbani au katika vituo, ili waweze kuwa na walezi wenye taaluma na elimu ya malezi, waweze kufika chuoni na kuweza kusaidiana na kupelekeana ujuzi na maarifa namna ya kumlea mtoto, kwani kazi ya malezi inahitaji taaluma, sio bora taaluma. Kwa hiyo tukitaka taaluma bora tunaweza tukapata kujifunza pamoja na kujifunza na kubadilishana uzoefu. Pia tunawaalika wadau wa malezi na makuzi ambao wana walezi ambao hawajapata mafunzo, ambao nafasi zao hazikuwepo wakati wa nyuma, lakini sasa tunawaalika katika chuo chetu cha mafunzo ya Hellen Memorial ambao wanajifunza kwa mwaka mmoja, lakini pia chuo cha mafunzo ya Montessori wanaojifunza falsafa ya Dr. Montessori kwa muda wa miaka miwili. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tunatoa shukrani zetu za pekee sana kwa Mungu kutulinda na kutufikisha siku ya leo. Na pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu zetu wafuatao. Kwanza, tunawiwa leo kukushukuru mgeni rasmi wewe kwa jinsi ambavyo umekuwa tayari na kuja kujumuika nasi siku ya leo kuhitimisha wanafunzi wetu wa Hellen Memorial pamoja na Montessori. Tunasema Mungu akubariki sana baba mchungaji. Pili, tunashukuru uongozi wa ushirika wa Neema pamoja na masista wote. Tunawashukuru wanafunzi wote pamoja na watumishi wa Montessori kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha muda wote wa mafunzo yao hapa chuoni. Wamekuwa na mwenendo mwema, tabia njema ya kushirikiana na wakufunzi kama familia moja. Tunasema Mungu awabariki sana wanafunzi wetu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachuo wanaohitimu leo walijifunza masomo yafuatayo. Walijifunza uongozi wa vituo, somo la Kiswahili, somo la uraia, somo la Kiingereza, somo la falsafa ya Dr. Maria Montessori. Wamejifunza stadi za jamii, milango ya maarifa, afya, mazingira, elimu ya vyakula, sanaa na ufundi kama mlivyosikia. Wamejifunza somo la kompyuta, wamejifunza somo la saikolojia, afya ya mtoto na huduma ya kwanza. Wamejifunza pia elimu ya Kikristo na maadili. Pamoja na masomo haya ya darasani, wahitimu hao walifanya mazoezi katika vituo vya Dayosisi ya Kaskazini na vituo vya watu binafsi vya kulelea watoto wadogo mchana. Sisi wakufunzi tuliweza kuwakagua na kuona utendaji wao, kuwashauri na kuwapa alama kulingana na utendaji wao, kwani mazoezi hayo ni sehemu ya mtihani wao wa kumaliza mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, darasa hili wanaohitimu leo walianza mafunzo ya Montessori Februari 2024 wakiwa jumla ya wanafunzi 34, lakini wanaohitimu leo ni 32. Na pia Februari 2025 walijiunga wanafunzi kitengo cha mafunzo ya malezi na makuzi Hellen Memorial wakiwa jumla ya wanafunzi 7, na wanaohitimu leo ni jumla ya wanafunzi 7. Kwa heshima ninaomba niweke mbele yako wanafunzi 39 waliohitimu mafunzo yao. Wote hawa wamejifunza vizuri na kuonyesha mafanikio kinidhamu, kimasomo na kiutendaji.
Montessori chuo bora, elimu yenye ubora, ndoto zetu tatimiza, malengo tafikia, hakuna kusita. Ni wewe Montessori, umekuza na vipaji, umetupa vingi na umetutoa chini na kutuweka juu. Ni wewe Montessori, umekuza na vipaji, umetupa vingi na umetutoa chini na kutuweka juu. Yeah, yeah. Montessori, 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 nakupenda. Montessori, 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 nakupenda.
Montessori for the love you have shown. We are living for the time we spend together in it. Thank you, thank you, Sister Christina, umefanya mengi, umetupa vyote, tunakushukuru, tusamehe.
Nakupenda.
Thank you,
Sorry for the love you have shown. We are living for the time we spent together. We did. Thank you, thank you.
Chuo kilianza kikajengwa jengo moja, wakufunzi watufunza tupendane na umoja. Tanzania takimbiza kila siku namba moja, na kama unabisha mwaka huu wewe ngoja. Hapa chuo tunaishi kama sister na mabrother, ziara tunaenda tunavuka mpaka boda. Kula tunakula mtu mbili kilo moja, Mama Roda anajaza adisheni utobo. Kompyuta tunagusa utaomba mpaka post. Malezi tunasoma tajifunza nyingi kozi. Kimichezo tunagusa takimbiza hilo. Matibabu tunapata twamaliza hadi dozi. Mazingira ni masafi, chuo chetu kipo oji. Usipoona hizo Tanzania upo roji. Maji ni masafi, ni bright kama chozi. Tunasoma kwa upendo darasani hatudozi.
Ni wewe Montessori, umekuza na vipaji, umetupa vingi na umetutoa chini na kutuweka juu. Yeah.
Montessori, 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 nakupenda. Montessori, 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 nakupenda. Montessori, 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 Montessori,
Nakupenda.
Wacheni uchoyo, wapigeni makofi na vigelegele basi jamani. Shangilieni.